Mungu yuko pamoja na wewe. Na ukiamini, Biblia inasema ukiamini kwa maisha yako, Biblia inasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Kwa hiyo unapofanya tendo la shukrani ni kitendo cha imani cha kumaanisha na kukubaliana na kwamba mimi pamoja na kwamba ninapita kwenye hali ngumu, lakini Mungu yuko pamoja na mimi na ninaamini kwamba Mungu hataniacha hata katika haya. Sasa nikakueleza hoja ya msingi hapa kwenye kushukuru. Hatuishi tu kushukuru, lakini shukrani ina matokeo. Shukrani ina matokeo. Tuliangalia kwenye kitabu cha Yohana, tuliangalia habari ya Yesu kwenye maeneo mawili. Yesu kwenye mikate pamoja na samaki wachache pamoja na mikate michache isingeweza kuwalisha maelfu ya watu. Yesu anawaambia waketisheni watu, lakini hakuishia tu kuambia waketisheni watu. Angalia, baada ya watu kuketi na kutulia, nini alikifanya Yesu? Akanyanyua juu akasema, Baba, ninakushukuru. Alafu watu wakagawiwa, vikapu vikajaa samaki pamoja na mikate. Biblia inasema walikula mpaka wakabeba, mpaka wakasaza. Lakini kulikuwa kuna nguvu ya kushukuru. Kitu gani ninachokuambia? Unapomshukuru Mungu kwa ajili ya kile kidogo ulichonacho, Mungu ana tabia ya kukiongeza kile kidogo kuwa vingi zaidi. Hiyo ni formula. Mshukuru Mungu katika kidogo ulichonacho. Pengine huna kazi lakini una elimu. Mshukuru Mungu kwa ajili ya elimu ulionayo. Pengine leo hii unapita kwenye mazingira magumu kwenye ndoa, lakini una watoto. Mshukuru Mungu kwa watoto ulionao. Tafuta katika yale mazingira ulionayo, ni kipi unachokiona kidogo kwenye maisha yako. Mshukuru Mungu katika hicho kidogo. Nilitoa mfano huu na mfano mwingine ambao niliutoa asubuhi, nikazungumza juu ya kaburi la Lazaro. Yesu yuko kwenye hali ngumu, na nimekwambia huo mfano wa samaki pamoja na mikate. Yesu alikuwa kwenye hali ngumu, alikuwa ndio ameitisha mkutano, na mkutano una watu wengi sana, wanakulaje? Na hata wanafunzi wake walimfuata yeye kumuuliza, Bwana, tunafanyaje hapa? Hali ilikuwa sio nyepesi, hawa watu itakuwaje? Lakini Yesu baada ya kumweleza kwamba kuna kijana mmoja hapa ana mikate pamoja na samaki, akasema wakatisheni watu, leteni. Akatumia vile vitu vichache, akamshukuru Mungu na vikawa vingi, wakala wakasaza mpaka wakabeba mabaki. Lakini pia nikazungumza juu ya kwenye kaburi la Lazaro. Haikuwa kitu chepesi kwa Yesu. Amechelewa Lazaro siku nne Lazaro ameingia kwenye shida, amekufa Lazaro. Aliumwa, akafa, akazikwa siku nne. Mariamu na Martha pengine waliulizia taarifa za huyu Yesu mwana wa Mungu, rafiki yetu, angeweza kumfufua Lazaro. Hata unaona alipofika, maneno mawili Mariamu na Martha walizungumza, wakasema, Bwana, ungalikuwepo ndugu yetu asingekufa. Ungalikuwepo ndugu yetu asingekufa. Maana yake ni nini? Walikuwa wana imani kwamba uwepo wa Yesu ungemfufua Lazaro. Yeye hakuzungumza kwa nini sikuja. Alichofanya akasema, nipelekeni, nionyesheni. Wanajaribu kumwambia kwamba ameshalala ni siku nne sasa, tunafanyaje? Anakwenda kwenye kaburi la Lazaro. Biblia inasema huyu Yesu baada ya jiwe kusogezwa, Yesu anamshukuru Mungu, anasema, Baba, ninakushukuru. Na baada ya kushukuru tunaona akaita kwa sauti kumuita Lazaro, na Lazaro akatoka, yeye aliyekuwa amekufa. Sijui una kitu gani ambacho kimekufa kwako, tanguliza kumshukuru Mungu. Inawezekana kuna kitu kimekufa kwako, tangulia kumshukuru Mungu. Unapomshukuru Mungu, vilivyokufa vinakuwa hai tena. Kama Lazaro aliyelala siku nne kaburini, alikuwa ameoza maiti, lakini bado aliweza kutoka kwa sababu kulikuwa kuna nguvu ya kushukuru nyuma yake.